Alikuwa anafanya njia ili apokee uponyaji wake.
Piga Yesu makofi namna hiyo. Piga tena makofi Yesu Kristo.
Naendelea kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya huyu mtoto. Alivyosema Ijumaa yake ya kwanza kufika hapa ilikuwa ni mkesha. Mchungaji alimwombea mahali hapa, alimfungua. Na wakati mchungaji anamwombea alikuwa anaondoa sura. Amekaa Mwanza miaka 3. Alivyorudi kutoka Mwanza ni yaani naona hadi sura yake ilikuwa imebadilika. Sasa mchungaji alipomwambia akasema narudisha sura yako. Sasa mchungaji amejuaje wakati hamjui? Mimi ndo namshangaa toka amekuja naona ana sura tofauti. Kwa kweli huyu mnayemuona sasa hivi ndiye.
Piga makofi. Sasa sio mpaka tujiite manabii, kazi huwa zinatambulisha. Mpe Yesu makofi.
Namshukuru Mungu sana, sura yake imerudi, umbile lake limerudi. Nafikiri wale waliokuwepo mkesha alikaa hapo. Mchungaji alisema wewe mwenye koti njoo. Yaani alikuwa tofauti kabisa na anavyoonekana sasa hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana sana. Mwanangu amepona.
Amen. Amen.
Vile vile mimi kufika hapa mara ya kwanza kulikuwa kuna semina ya siku 3 kama mnaikumbuka. Kulikuwa kuna semina ya neno la Mungu hapa kwa siku 3. Rafiki yangu nilimpigia simu anasema mbona sijakuona muda mrefu ukipita eneo hili? Nikamwambia mimi siku hizi nimeacha kusali bwana, mimi sioni hata maana nasali, mambo yanazidi kuwa magumu, sielewi. Akaniambia sasa ngoja nikuelekeze chimbo.
Akwambia kuelekesha zichichimbo.
Nikamwambia nimechoka, yani nimechoka. Mimi toka mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9 sijaenda kanisani wala sisali. Yaani sitaki kabisa kusikia, hata nikikuta redio mimi nazima. Akaniambia mimi nakuelekeza chimbo. Nikamwambia mimi nimechoka. Akasema yani hapo hiyo ni sehemu yako ya mwisho. Yaani ukifika hapo mambo yasipoenda sawa acha kusali. Nilikuja ile siku ya kwanza kabisa ya semina, ilikuwa Jumatano. Kweli namshukuru Mungu nilikaa pale, mchungaji aliniita akasema mbona una uchungu sana? Yaani aliniona moja kwa moja nilichokuwa nawaza. Lakini wakati naingia hapa nilisimama pale nje nikawa nampigia simu. Ni hapa kwenye mabati. Hapo hapo. Ni hapa sijui kumekaa hivi, anasema ni hapo ingia. Yaani roho yangu inasita kabisa kupandisha zile ngazi. Lakini nilishinda, niliingia hapa, nilifunguliwa ile siku ya kwanza ya Jumatano na Mungu alinipa kibali. Nilikuwa sina uwezo wa kuhudhuria hapa siku zote tatu mfululizo. Lakini ashukuriwe Mungu aliowagusa, mlioniwezesha. Nilihudhuria ile siku tatu zote, nilifunguliwa. Mchungaji alikuwa anafundisha kwa habari ya kukua na kuongezeka nguvu rohoni.
Safi sana, nakumbuka hadi somo.
Namshukuru Mungu.
Piga makofi namna hiyo.
Lile somo lilinifungua. Baba ulisema kwa habari ya kuzimia moyo, mimi wa kwangu ulikufa, yani haukuwepo, lakini ulifufuka, ulirudi, nimekuwa mzima, nimebadilika, yani nimekuwa wa tofauti kabisa.
Piga makofi namna hiyo. Yes.
Na ile siku ya tatu ya Ijumaa ya ile semina, kuna mama mmoja alikuja alikaa hapa akasema, nimetoka kulazwa, nimepimwa, sina kansa tena, mimi ni mzima. Akasema kumbe na kansa hapa zinapona.
Hakuna ugonjwa usiosikia neno la Bwana. Sio kazi tu hadi uvimbe.
Amina. Jumapili.
Angalia, angalia haya walioponya uvimbe, simameni haraka. Uvimbe wa kizazi, uvimbe wote. Simama. Simameni. Ni Bwana, msimame haraka. Mliponya uvimbe si nini? Simameni. Haya sasa angalia wote hapa.
Amina.
Unaona? Na wengine hawajakuja.
Amina.
Sasa wengine wana magonjwa mengine, pressure, visukari, wapo kibao wamepona hapo.
Kwa nilipomaliza ile semina Jumapili nikaja na picha ya dadangu. Amepata hiyo shida, alikuwa na shida ya kansa kwenye ziwa moja, ikahamia kwenye ziwa la pili. Wakati naijua hii madhabahu
Baada ya kusikia watu ukasema kumbe na hapo kansa wanapona.
nikasema kumbe wanapona. Basi sasa yule kumleta kumshawishi nitatumia nguvu nyingi. Hebu ngoja kwanza niende na picha.
Sawa.
Nikuja na picha Jumapili. Mchungaji akasema piteni mpokee upako. Nikaja na ile picha nimeshika hivi. Baba aliniuliza leta hiyo picha ina nini? Nikamuelezea. Akasema huyu amepona kuanzia sasa. Nikamwambia yaani ndani ya moyo wangu najisikia kukataza. Lakini wameshamkata maziwa yote mawili. Mchungaji anasema haijalishi, mimi najua hiyo amepona na ni mzima. Kweli baba, dadangu alifanyiwa ile operation, ametoka Muhimbili, amepona, ni mzima, amefanyiwa vipimo, ni mzima
Tii neno la Bwana, piga kigelegele wewe. Amepona kabisa.
Amepona, ni mzima, amefanya vipimo Muhimbili, akaambiwa aende Ocean Road, akaonana na dokta wake ambaye alikuwa anampima toka mwanzo. Ameenda Ocean Road, dokta anasema mimi hapa sioni kemo, sioni mionzi, sioni dawa. Yaani mshukuru tu Mungu wako, wewe ni mzima, endelea na maisha yako. Usiweke tu vigezo kwa maisha yako.
Na yeye akawa amefurahi sana.
Amefurahi sana. Sasa nilikuwa namfanyia counseling mwanangu kwamba kumwambia mamako mkubwa amepata shida hii, kwa naona kama atajisikia vibaya. Mimi nikamwambia tu nenda kamsalimie mama mkubwa, anaumwa, alifanyiwa operation. Sikumueleza chochote. Alipofika kule anarudi anasema, "He, mama mkubwa mwenyewe mimi nimefika pale namkuta anamwagilia maua. Mbona ni mzima, sioni kitu anachoumwa." Nikamwambia basi ni mzima.
Pigia Yesu makofi wewe.